Mwamba anaitwa Lawrence anaingia kwenye chumba cha bosi wake, anamkuta mke wa bosi wake yuko uchi. Anadondosha bahati mbaya vyombo, bosi anavyoinama sasa. Mshikaji anaamua kukimbia zake kwenda kubeba udekio. Haya bwana, baada ya muda mrefu mwamba anaanza kudeki hapo. Bidada anasema samani Lawrence, kuna kitu kimeingia kwenye jicho yangu. Hebu tu niguse hapa. Mwamba anashtuka kwamba hii itakuwa ni dili, anabeba ufagio wake na anakimbia. Leo hii hapa asubuhi mapema, bidada anashuka kwenye gari, kwa bahati mbaya anajikwaa, ni kama amedondoka hivi. Basi mshikaji Lawrence anaamua kumbeba bidada na anampeleka kule juu ambako ndo magetoni kwake. Unaambiwa huyu dada na mitego ile kinoma. Basi baada hapo tajiri akasema, hebu naomba kwanza nichue mara moja, niguse hapo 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 hapo. Mshikaji akamwambia, mbona kama tayari vipi, bado nataka niendelee? Akamwambia inatakiwa uendelee tu. Halafu sikiliza, hiyo ni kadi yangu ya benki, nenda kanitolee pesa, namba yangu ya siri ndio hiyo hapo. Basi leo mchizi yuko zake jikoni hapa, mara tajiri anakuja, vipi, nini kinaendelea? Anasema mke wako ameumia mguu. Anafika hapo, mshikaji kila akimgusa bidada hataki, anamwambia sitaki. Haya, mshikaji anakuja zake huku kumletea juisi, na leo rafiki yake ametimba hapa. Basi mshikaji anampa juisi na anaendelea kugonga mastori. Shugangu, mbona inaonekana kabisa hujaumia wewe? Hebu sikiliza, naigiza tu na wewe. Hii sinajua tena, nampendaga sana huyu mtoto Lawrence. Haya bwana, leo mtoto Lawrence amekaa zake jikoni anapiga pishi hapa. Basi anajitokeza bidada, anaanza kumgusagusa mshikaji, mara akajifanya kama vile amedondoka na ameteguka. Bidada anashikiliwa kiuno na anapelekwa mpaka chumbani kwake. Alipofika chumbani tu huku, dada akawa anautaka ududu bwana, akawa anataka utamu. Akamwambia hebu niguse hapa. Unaninyenyuaje hivyo? Ninyenyue vizuri Lawrence. Lawrence akawa anashangaa, hizi ni tabia za wapi? Kisha akamwambia basi mimi ngoja niondoke zangu. Basi Lawrence anaamua kuondoka zake, lakini bidada alichukia kinoma. Anasema da, huyu mtoto ndakuja kumkuta lini? Shit, huyu mtoto shenzi huyu. Haya, time hizi hapa basi Lawrence amekaa zake kule anaosha gari. Basi bidada yuko juu huku anaona kama yuko na Lawrence wanazungumza, lakini ni hisia tu. Lawrence yuko chini huko. Lawrence hapa kama anamwambia ujue we ni mzuri, unavutia macho kama ya Diamond, enda kukumbatia, anakumbatia hewa. Kucheki Lawrence yuko chini. Hapa kuna rafiki wa bosi wa Lawrence, basi anamkabidhi funguo ya gari, anamwambia ulikuwa umesahau. Mshikaji anampatia pesa. Mshikaji Lawrence anaokota hiyo pesa na anamshukuru, anamwambia nashukuru sana tajiri, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Basi huyu mwamba hapa anaitwa Jafari. Sasa Jafari yuko na rafiki yake na anaitwa Gaspar. Haya bwana, hawa ni marafiki sana. Basi leo hii hapa tena mzigo unatutupa chumbani huku, tunakutana na bidada, anamwambia hebu nivalishe skonkonko yangu hiyo hapo. Si unajua leo tena nataka nitoke. Kwa siwezi kujivalisha, kwa nivalishe. Sasa mshikaji anavyomvalisha, bidada akawa anamshikashika nywele, yani ana hamu ile mbaya, akamwambia sikiliza, acha ujinga, hebu njoo hapa. Wewe mtoto vipi unakuwa uelewi? Hebu sikiliza. Hebu shikilia kwanza hapa. Nishikilia hapa. Mshikaji anasema najua hiyo madam, mimi naijua, siwezi, wewe mke wa bosi. Basi mshikaji anaamua kukimbia zake, lakini bidada anaahidi kwamba ipo siku atamkuta tu. Haya, leo hii hapa tena, bidada anaenda sokoni anamletea mazawadi mshikaji. Anamwambia vipi, haujalizika? Mshikaji anamwambia nimelizika, nikumbatie. Basi alivyokumbatiwa unaambiwa kwamba anachukua hisia, mshikaji anagundua anamsukuma. Leo hii hapa anakuja kumsimulia rafiki yake huyo hapa ambaye ni rafiki wa Lawrence. Anamwambia ujue nini mshikaji wangu? Yani huwezi amini, yani nakwambia, yani bosi wangu wa kike ni ananipelekesha moto, nikiingia chumbani mara yuko uchi, hata simuelewi. Mshikaji anacheka tu, akamwambia hayo mambo ya kikubwa, na ukisubutu tu kazi hauna. Mwamba akasema siwezi, yani ukiweza tu kupeleka moto na ujue kabisa kazi hauna, na ndio maana nimesema mimi siwezi. Unafikiri mimi naweza? Lawrence hapa anamwambia rafiki yake Gaspar kwamba hawezi. Haya, time hizi mshikaji anaendelea kumwambia uwe makini sana, hawa wake za matajiri huwa wanasababisha wafanyakazi wa kiume wanaondoka. Haya, leo hii hapa basi bidada anajiandaa kwenda kuoga, anamuita Lawrence, hebu sikiliza, twende kanisugue mgongo. Lawrence akasema kivipi? Hebu sikiliza, twende kanisugue mgongo na wewe, mimi nashindwa kujisugua mgongo, mgongo nitakiwa huu unateleza. Lawrence akasema kwa hiyo kazi mimi siwezi. Kwa hiyo unaweza kazi gani? Mimi kazi yangu kupika, kulinda. Kwa hiyo ndio hizo tu kazi unazoziweza, mtoto wa kiume, yani boya boya kama wewe ujiongezi.
Ah, mimi siwezi kujiongeza kwa mke wa bosi. Si unajua wewe ni mke wa bosi. Basi hapa bidada akasema kweli da, yani kweli una akili. Baada ya kuoga anamuita Lawrence, aise, sasa Lawrence, hebu sikiliza. Mimi nakupa mafuta basi hayo unipakaze mgongoni. Lawrence akasema lakini tajiri, wewe ni mke wa bosi. Hata kama mke wa bosi vipi wewe? Mara moja moja unaiba. Mbona kujiongezi wewe? Lawrence akabaki anashangaa, jamani madam, jamani madam, mimi sitaki. Mimi sitaki. Wewe kamata mafuta haya, kamata mafuta haya. Akamlazimisha Lawrence akaokota mafuta, anaanza kumpakaza bosi. Bosi akawa anasema pandisha kujua. Lawrence akagundua akakimbia, akasema wewe subiri, bado siku yako tu nitakupata. Taratibu ndio mwendo. Leo hii hapa Lawrence anaomba kwa Mungu, jamani Mungu nisaidie mie niokoke. Haya bwana, mzigo unatupa mida usiku. Sasa mshikaji hapa Jafari akawa anautaka, bidada hataki, ana hisia kabisa na mume wake, na huyu ndio mume wake. Basi kimoja tu chali, bidada hataki tena, yani hataki kabisa. Akamwambia da mandevu, ya, una shughuli kabisa, una kazi. Basi time hizi hapa mshikaji anaitwa na anatumwa sokoni. Oya, angalia wanawake walivyo wanafiki mzee, eti anamlisha anajifanya kama anampenda. Oya, sasa leo bidada amemzamilia kabisa, akamwambia leo hii lazima unipelekee moto. Mwamba anaamua kukimbia zake. Oya, sasa wakati anakimbia anakutana na wifi wa huyu bidada, anachungulia, anashangaa wifi huyu anapandisha juu, hii wifi wifi, anakimbia anaanza kulia, kwa jamani, nimebakwa. Nini tena amebakwa huyu? Anaingia, wifi vipi, uko salama? Oh wifi, aka kijana aka kana nizamu, aka kamenipelekea moto. Mwamba amekimbia mpaka kwa rafiki yake huku. Alipofika akawa anamsimulia, rafiki yake akamwambia, lakini huoni kama itakuwa ni mbaya hii? Hata kama itakuwa mbaya, mimi nimeamua nikimbie tu. Sasa unafikiri mimi ingekuwaje? Sasa mshikaji hapa Jafari anafika, anashangaa mke wake analia, anauliza jamani nini? Oya, angalia story inavyotungwa hapa. Huyu bidada ana maigizo. Sasa kama vile eti mshikaji ndo alifunga mlango nini na akataka kumbaka. Bidada akawa mtaki kabisa. Mwamba akalazimisha, akamwambia wewe sikiliza, bosi hayupo sasa mimi nakunyangua kimoja tu. Kimoja nini pumbavu wewe? Mimi ni mke wa bosi wako. Eti ndo ilivyokuwa. Eti mwamba akambeba kibega bega akaenda kumpelekea moto. Ndio ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa amenipelekea kimoja tu. Kimoja. Huyu mfanyakazi wangu Lawrence lazima alipe. Huyu lazima alipe. Mwamba akapata gazabu kama simba, akabadilika kuwa simba. Sasa mlango unagongwa, Lawrence anatimba. Lawrence hajui chochote kinachoendelea. Bosi, shikamoo. Habari za kazi? Habari za kazi nini mshenzi wewe? Unataka kunibakie mke wangu? Oh jamani, mwache, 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 mwache. Mwache huyu. Yaani wewe unataka nimuoneshe huyu. Yaani lazima nikupige. Polisi nyinyi polisi. Oh nyinyi polisi, mkamateni huyu mpelekeni lock up. Basi mshikaji anakuja kumuuliza, mwanangu, kwa hiyo uliamua kuonja kibama cha bosi wako? Hapana, yani hata sikukigusa, ila sema tu ndio hivyo bosi, na yeye ameniwekea uzito tu pale. Ah, mshikaji wangu nilikuambia mwanangu, kaza. Sasa upande wa bidada huku ni anacheka tu, anatabasamu. Ka kijana kamefungwa jamani. Sasa wifi yake anakuja huku nyuma anashangaa, we mbona unakunywa kinywaji huku unafurahi na wakati umebakwa? Hapana, mimi nilikuwa nalia. Ulikuwa unalia? Haya sawa. Mzigo unatupa leo hii hapa tena. Basi mshikaji ambaye rafiki yake na Lawrence anakuja huku. Sasa wifi mtu akawa anamwambia, wewe unataka nini? Mshikaji akasema samahani. Mshikaji anakuomba ukaongea naye mara moja. Hivi wewe una akili wewe? Mimi kaongea naye nini? Siwezi, niende kituo cha polisi. Una akili wewe? Basi akawa anaondoka zake, akawa amemtukana mshikaji kwamba siwezi kwenda kuongea na huyo Lawrence, asije akanibakia huko huko kituo cha polisi. Amekuja huko amechukua maji. Sasa akawa anawaza, vipi? Mbona mimi sielewi hapa? Huyu mtoto kama vile hana hatia, kama ana hatia mimi sielewi, inabidi nifanye uchunguzi. Hebu ngoja nitaenda. Asubuhi mapema hii hapa anamwaga shosti wake. Oh shosti, mimi natoka mara moja. Ah, shosti bye. Haya, sasa amefika mpaka lock up huku. Sasa huku Central mshikaji amepigika ile kimbaya. Akasema mimi sio mhusika, mhusika ni mke wa bosi. Sasa upande wa pili huku mke wa bosi ametembelewa na rafiki yake huyo, akawa anampa mchongo kwamba amenipelekea moto jamani. Habari yako? Salama ise. Mimi ndo nimerudi sasa hivi, kwa hiyo ngoja nikawapikieni sawa. Nyinyi endeni kuenjoy. Haya wifi, sawa, haina shida, mimi niko na rafiki yangu. Ameenda zake room huku. Akawa anasema mbona kama vile mshikaji hakumbaka huyu, ni kama hakubakwa huyu, hivi yuko sahihi. Na upande wa pili huku huyu rafiki yake na mshikaji akawa anasema wewe, huyu mke wako ni mwongo. Mimi la mke wangu, yani namwamini kinoma, yani namwamini mke wangu ni mkweli. Hapa mshikaji akasema wewe unamwamini asilimia ngapi? Wewe huyo mke wako huyo ni mwongo mwongo tu. Sasa leo mshikaji ikabidi wafanye plani, wakaenda kumtoa mshikaji wakamleta tena hapa. Sasa huku nako bidada akawa anasema vipi? Vipi?
Mbona sielewi? Kwa nini nimemleta huyu? Sikiliza, leo Sabato. Kwa hiyo nimeamua kumtoa. Si unajua tena leo Sabato. Basi huyu mwamba akawa anamwambia, "Huyo leo Sabato ndio maana nimemtoa." Sawa. Kwa hiyo Jumapili na Jumamosi inatakiwa ale bata kwanza hapa hapa. Unajua wa Sabato bwana wana shida yani. Hawa Sabato, yani mtu wao hawezi kufanya kazi. Basi hapa bidada akawa anamwambia, sikiliza, ngoja nikupokee begi my baby. Ila mimi namuogopa huyu jamaa sio kanibaka. Upande wa pili anakuja wifi mtu, lakini jamaa akasema, oya, isije kawa ni mchongo huu. Huu inawezekana ni mchongo. Huu ni mchongo, mimi sikutaki. Huu ni mchongo. Huu ni mchongo. Huu simtaki mimi, ondoka. Akamfukuza hapo. Mshikaji akafukuza, akamfukuza. Sasa upande wa pili hapa mshikaji sasa mara simu inaita. Krrr, krrr, krrr. Mshikaji anashangaa, anaenda kuiokota. Ile anaiokota simu. Sasa anaiokota simu hii hapa. Anaiokota simu, anapigiwa simu kwamba kuna mtu amepata ajali. Nani amepata ajali huyo? Nani amepata ajali? Ni nani huyo? Ah, sawa, nakuja sasa hivi. Hoya, mshikaji anakurupuka hapo. Wife, kuna mtu amepata ajali.
Nani amepata ajali tena wewe jamani? Sasa hivi nenda tu. Mimi niache hapa.
Ah, sawa.
We nenda tu. Umesikia kipenzi?
Haya bwana. Sawa, usijali. Oh, sawa.
Haya basi.
Wewe nenda tu. Basi mshikaji ni kwamba anaondoka zake. Sasa mlango unagongwa kwa mshikaji hapa. Ni nani tena huyu? Alikuwa ni yule bidada. Sasa bidada akamwambia aondoke, anakuja hapa.
Anambia sikiza kipenzi.
Wewe sasa wewe ulinikimbia. Leo ukimbii mtu. Leo nataka utamu. Kumbe ulikuwa ni mtego mzee baba. Kwenye gari walikuwa wanamwangalia live hapa. Akamwambia, hebu sikiliza.
Mara kwanza ulinikimbia. Sasa leo Leo hii nakwambia
umkimbii mtu. humkimbii mtu. Ah, jamani, mimi siwezi, wewe ni mke wa bosi.
Ah, kuna wewe tulia kwanza, wewe lala kitandani, mke wa bosi nini? Sikiliza, lala kitandani.
Mimi siwezi. Yaani mimi siwezi kukuachia leo hii hapa. Mshikaji anagundua kwamba mke wake kumbe ni mwongo mwongo. Basi anakimbia anaenda kugonga mlango. Huku mshikaji amekimbia, "Oe, wewe niache na nibaka." Samani bosi, samani bosi, mimi sikutaka kumbaka.
Mwanamke kasema anataka kunibaka. Yaani huyu ni muuaji.
Bosi, nakwapia kwa Mungu, mimi sikutaka kumbaka. Simama, simama, simama. Nimegundua kwamba mke wangu ni mwongo. Wewe ni mwongo wewe, wewe ni mwongo wewe.
Ah, yeye ndio mwongo, anataka nibake mimi. Tena yeye anataka nibake kweli kweli, anataka nipelekee moto.
Yaani huyu mwanamume mfanyakazi wako pumbavu wewe. Wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo kabisa. Yaani wewe ni mwongo, wewe ni mshenzi. Wewe ni mshenzi. Kwa nini uko hivyo? Wewe ni mshenzi mpumbavu wewe mmoja wewe.
Hapana mume wangu sio mimi. Hapana mume wangu sio mimi.
Wewe mpumbavu, sasa sikiliza. Nakwambia hivi, yaani kuanzia leo mapenzi mimi na wewe ndo basi. Yaani ndo kwa heri. Hebu simama, simama juu. Simama juu, simama juu, simama juu. Sikiliza. Ondoka, ondoka na hiyo nguo yako ya kulalia mpumbavu wewe. Yaani wewe ulikuwa unaniigizia wewe. Ondoka, sikutaki. Akawa anamfukuza pale, kila mmoja anasema ondoke huyo mchawi, mchawi malaya huyo. Yaani huyu mwanamke nimempa kila kitu. Sasa hapa wifi mtu akasema nilikwambia kwanza fanya upelelezi ukutaka kunisikia, ukamfunga mtoto wa watu. Ona sasa kilichokutokea. Mimi nilikwambia. Sasa hapo mshikaji akawa anaomba msamaha na mama akamwambia sasa ili kukuonesha kwamba mimi nikukosea nitakusomesha. Kuanzia leo niite kaka yako. Kuanzia leo nitakupeleka shule. Yaani kila kitu unachotaka nitakupatia. Mwamba akamkumbatia, ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa. Oya, na maandishi ndio anapita juu hayo hapo. Oya, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Unaitwa DJ Panado, zela ya kutuliza maumivu. Oya mzee baba, dondosha komenti yako hapo. Eti unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Sina cha ziada, nikwambie tu umejifunza nini, basi tuambie kupitia komenti yako hapo. Utakuwa ukitisha kinoma noma. Oya, wananiita bonge la handsome, wananiita sauti ya Simba, wananiita sauti ya mnyama. Oya, tukutane next episode. Bye bye.
Mama Sam, shida nini?